Zipo sababu mbalimbali ambazo hupelekea baadhi ya binadamu wawe wenye mafanikio katika maisha kuliko binadamu wengine. Sababu mojawapo ni aina ya tabia tulizokuwa nazo. Tabia zinaweza kukupelekea ukawa maskini, lakini tabia zinaweza kukupelekea ukawa tajiri mkubwa katika uso wa dunia. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia tabia 5 ambazo ukijifunza kuwa nazo kuanzia leo, ndani ya muda mfupi sana utakwenda kuwa binadamu mwenye mafanikio kuliko binadamu wengine. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni tabia 5 ambazo ukijifunza kuwa nazo kuanzia leo, ndani ya muda mfupi sana utakwenda kuwa miongoni mwa binadamu wenye mafanikio makubwa katika uso wa dunia. Namba 1, kuhakikisha matumizi yanakuwa chini ya kipato ambacho unakiingiza kwa siku. Miongoni mwa tabia ambazo maskini wengi wanazo katika maisha yao ni kufanya matumizi yao kuwa makubwa kuliko kipato ambacho wanakiingiza katika siku. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini ili uwe mwanadamu mwenye mafanikio kuliko wanadamu wengine, ni lazima ujaribu kupigana na tabia ambayo inakupelekea kufanya matumizi makubwa kuliko uhalisia wa maisha yako. Wapo baadhi ya watu ambao pindi wanapokuwa na pesa, chochote kinachopita mbele ya uso wao wanachukua pesa na kununua, hata kama hawakuwa na ratiba ya kufanya hivyo. Ni vema kuhakikisha matumizi yako ya siku yawe chini ukilinganisha na kipato ambacho unakimiliki kwa siku. Ninakushauri kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanatamani kufanikiwa muda mfupi ujao, kuanzia leo, mara baada ya kumaliza kusikiliza video hii, jitathmini. Chukua karatasi na peni, andika kipato chako kwa siku ni shilingi ngapi. Kisha andika matumizi uliyokuwa nayo kwa siku. Matumizi yasiyokuwa ya lazima yaondoe, acha matumizi ya lazima. Kisha pesa ambayo inabaki jifunze kuwekeza, yani uwekeza katika mzunguko, kwa sababu hii ni tabia ambayo imepelekea asilimia kubwa ya binadamu wenye mafanikio katika hii dunia waweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kuliko binadamu wengine. Hata wewe ukiwa nayo tabia hii utakwenda kuwa miongoni mwa watu wenye mafanikio makubwa kwenye maisha kuliko binadamu wengine. Namba 2, kukubali makosa na kujirekebisha ili kuwa bora kuliko jana. Asilimia kubwa ya binadamu wana kawaida ya kutokukubali makosa katika maisha yao, na hiyo ni sababu mojawapo ambayo huwafanya binadamu hawa waendelee kurudia makosa yale yale kila itwapo leo. Kosa ambalo wanalifanya katika maisha yao ni kutojitambua kuwa ukiwa mwanadamu kufanya makosa ni sehemu ya maisha yako. Kuna wakati unaweza ukaanzisha biashara, lakini kupitia makosa fulani ambayo umeyafanya, biashara hiyo ikaanguka. Kuanguka katika biashara haimaanishi umefeli, hautakiwi kuendelea tena. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini ni kwamba kila kizuri ambacho unakiona kimefanyika katika uso wa dunia kimesimama vizuri na kinaonesha kufanikiwa kuliko vitu vingine, kilikosewa mara kadhaa. Hata watu wengi waliofanikiwa walishawahi kufanya makosa mara kadhaa. Kikubwa ni kujifunza kupitia makosa yetu pamoja na kujifunza kupitia makosa ya watu wengine. Inapotokea unajaribu vitu mbalimbali, kukosea ni sehemu ya kujifunza, na ndiyo maana kabla ya kwenda kufanya mtihani wa mwisho unapokuwa shuleni, lazima unafanya majaribio mengi na unaferi mara kadhaa, lakini kupitia hatua hiyo ya kuferi ndipo unapojua udhaifu wako upo wapi, unajirekebisha vipi ili ukaukabili mtihani wako wa mwisho kwa ufasaha. Haijalishi wewe ni mwanadamu ambaye umewahi kufanya makosa kwa kiwango gani katika maisha yako. Acha ya jana yapite, maisha ni sasa, jirekebishe, kwani unaweza kuwa bora kama binadamu wengine. Namba 3, kujifunza vitu vipya kila siku katika maisha yako. Miongoni mwa tabia ambazo hupelekea baadhi ya watu kuwa na mafanikio makubwa kuliko watu wengine ni tabia ya kujifunza vitu vipya katika maisha yao. Kamwe Usiache kujifunza kwa sababu umesoma mpaka chuo kikuu, kwa sababu elimu ya chuo pekee haitoshi kukutofautisha na watu wengine. Lazima uwe na vitu vya ziada kuliko watu wengine, ndipo uweze kupiga hatua kuliko binadamu wengine. Kosa kubwa ambalo binadamu wengi wanalifanya ni kutojifunza kwa kudhani wanajua kila kitu. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, dunia ina mamilioni ya maarifa ambayo bado hatuyajui. Kama utakubali kuwa mtu wa kujifunza kila iitwapo leo, hasa kutokana na kile kitu ambacho kipo katika ndoto zako, yani kama wewe ni mfanyabiashara, hakikisha kila siku unajifunza kitu kipya kuhusiana na biashara. Niamini mimi, utakuwa bora kuliko siku zilizopita, utakuwa bora kuliko watu wengine, na wewe utakuwa bora kuliko wewe mwenyewe wa jana. Hivyo hakikisha unakuwa mtu ambaye unajifunza ili ukafanikiwe kuliko binadamu wengine, kwani utakapojifunza utakuwa mbunifu katika kila ambacho unakifanya kwenye maisha yako, jambo ambalo litakwenda kukuletea mafanikio ya kweli kwenye maisha yako. Namba 4, tabia ya kujijengea ujasiri katika vitu vinavyotia hofu katika maisha. Miongoni mwa kanuni ambazo asilimia kubwa ya binadamu wamezitumia na wakafanikiwa kuliko binadamu wengine ni uthubutu wa kufanya vitu ambavyo binadamu wengi wanahofia kuvifanya. Kanuni ya maisha ni kwamba ukipita katika njia ambayo watu wengi wanaipita, maisha yako yatafanana na yale yale ya watu wengi. Lakini ukipita katika njia ya kipekee ambayo asilimia kubwa ya binadamu wanaogopa kuipita, maisha yako yatakuwa ya kipekee na tofauti na ya watu wengine. Kanuni hii kama utaishi nayo, amini usiamini, vile vitu ambavyo asilimia kubwa ya binadamu wanaogopa kuvifanya kwa kuwa labda ni vigumu, lakini wewe ukajitoa na kuvifanya vitu hivyo, lazima utakuwa mwanadamu wa kipekee ambaye mafanikio yako yatakuwa ni makubwa kuliko ya binadamu wengine. Jifunze kuthubutu vitu ambavyo wengi wanahofia kuvifanya kwa sababu unahitaji kufanya hivyo ili ukafanikiwe kuliko binadamu wengine. Mafanikio ya kweli yanahitaji ujasiri, mafanikio ya kweli yanahitaji kujiamini, lakini mafanikio ya kweli yanahitaji uthubutu. Namba 5, jifunze tabia ya kufanya vitu bila kuangalia watu wengine watakuonaje. Asilimia kubwa ya maskini ni watu ambao kabla ya kufanya kitu huwa wanajiuliza watu wengine watanionaje. Hali hiyo huwa ni kama kizuizi ama kikwazo cha kuwafanya washindwe kuthubutu kufanya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine wangekwenda kubadilisha maisha yao na kwenda kupata mafanikio kuliko ilivyokuwa mwanzo. Tabia hiyo kama ukiweza kuishinda, amini usiamini, utakwenda kuwa yeyote ambaye unatamani kuwa katika hii dunia, kwani chochote ambacho unakianzisha mwanzo huwa kinawashtua watu wengine, kwani wapo wasiokuamini, wapo wanaoamini hautaweza kutimiza. Ndiyo maana wazo lolote ukiwa nalo ukaanza kulitendea kazi, watu wengine watakwambia hautaweza, au watu wengine watakucheka, lakini kadri unavyozidi kufanya, watu wanazidi kuamini kuwa kumbe inawezekana. Usiogope kuchekwa na watu, usiogope kusemwa vibaya na watu, kwani kitendo cha kuishi kwa ajili ya kuwaridhisha binadamu wengine kitakwenda kukuzuia na kukuweka katika kifungo cha umaskini katika kipindi chote cha maisha yako. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.